Kwa kweli mchezo huu ulikuwa mchezo mgumu, haukuwa mchezo rahisi. Si mlivyojua tulikuwa tulitoka sare ya 1-1 Burundi, na hapa Tanzania tukacheza mpaka extra time, kwa mchezo mgumu pia. Football njoo hivyo, tumeweza kufika kwenye mikwaju ya penalty, basi Tanzania ikashinda mikwaju ya penalty. Lakini nafikiri mpira ukiangalia, kwao nikiangalia naona kama mpira wa East Africa umepanda juu kidogo, umeongezea sama, sio kama ule wa kwanza. Juu ukiona gisi tumekuwa tunacheza Tanzania sisi si wote tumeshambulia ng'ambo zote, lakini uamuzi kakuwa ni mikwaju ya penalty. Kumbe sasa leo umebuka ushindi, congratulations. Na mimi pia namaliza kuambia wachezaji, mpira ni kutumika kila siku, usifurahie leo tu. Mpira ni kazi ya kila siku, si makocha kila siku uwanjani tunakimbizana wachezaji juu tuangalie sisi tuweza tukapandisha level ya East Africa. Kama tutaenda sio AFCON, inafaa tusirudi nyuma, tusiangalie tu mchezo wa jirani, tuangalie kwa jumla ya Afrika yote, ikiwezekana Tanzania ifike World Cup, tafurahi. Ndio nazungumzia kama mpira njoo hivyo, tunacheza wawili, kuna kufunga kufungwa. Leo tumeitika kufungwa, tunaenda kutumika nyumbani, tuangalie kama tunaweza tukapandisha level ya wachezaji wetu. Tumefanya mazoezi ya penalty, njoo hivyo tena, njoo hivyo tena, imefikia wale wote tumefaa science zote tumeanza, tulikuwa tunafanya penalty, lakini unaona itaweze kuwa ni public isaidia au nini, lakini penalty siwezi nikalaumu mchezaji. Unaona tucheza extra time, mchezaji ni vitu mingi atuweza kuwa amechoka. Kwa hiyo na nimezungumzia pia mapema kama wachezaji wangu wote wajaanza maligi kwenye wanacheza, kwa hiyo tumefanya, lakini na ule mchoko ambaka extra time umesababisha kupiga na mchoko ni hivyo, kufunga ni vigumu. Kawaida mchezaji kama ana mechi kwenye miguu mingi, mechi mingi za kutosha, inaonekana wamefika kupiga penalty wote waishachoka. Na kwa wengine ufundi kwa penalty tunamwambiaga mtu utapiga, kuna mtu anakataa. Umeona namba 17 tumemwambia yeye akasema kama iko na mchoko. Sio kusema ngo ni bahati au nini. Mi kwangu football nakamata ni kazi kwanza, unafanya uwanjani, training unafanya, mechi unacheza. Hiyo ya bahati na kuya nyuma, bahati na kuyaga kumwe anajisaidia mwenye amefaa kazi. Kumbe sasa sio bahati, mi kwangu naona kama ni ile kukosa mechi mingi na kuchoka.